Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Ugonjwa wa Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Ugonjwa wa Milele. Ndugu msikilizaji, nilikusihi usimhukumu mtu kwa sababu ya kile unachofikiri wewe juu yake. Na sasa nakusihi tena, jipime mara mbili zaidi kabla hujapata wasaa wa kumpima mwenzako. Na hii ni sehemu ya pili. Baada ya yule dada kutonitambua, sikupoteza wakati zaidi ya eneo lile. Nilihisi kuwa na yeye ni wale wale. Nikazikumbuka pesa zangu, na hapa nikakiri kuwa yule binti alikuwa ananitaka kimapenzi, hakuwa na lolote la ziada. Sasa Mungu kawapa pigo. Nikajiondokea nikaingia kwenye gari, na hapo foleni ilikuwa inaanza kusogea. Bila shaka huko mbele palikuwa pamesuluhishwa tayari. Nilifika nyumbani kwangu nikiwa nimechoka sana, nikajitupa kitandani. Kwanza nikapitiwa na usingizi, nikaja kuamka baadaye sana, nikaoga na kulala tena. Asubuhi nilikuwa nimemsahau yule dada na vimbwanga vyake. Baada ya juma moja, majina yalikuwa yametoka tayari. Sikukumbuka wala sikujali juu ya yule dada ambaye alihitaji nimsaidie aweze kuchomoza, na kwa jinsi nilivyompa alama chache katika ule usaili, basi ilikuwa lazima tu aanguke. Kweli hakuwemo. Nilikuwa ofisini kwangu nikapokea simu kutoka kwa Hadija ambaye ni katibu muhitasi wangu. Nikaipokea upesi na kumsikiliza. Alinieleza kuwa yupo mtu anahitaji kuonana na mimi na amesihi sana kuwa ni muhimu. Nikamruhusu aingie. Zikapita sekunde kadhaa kabla mlango wangu haujasukumwa. Alisimama mbele yangu yule yule binti, yani Nyambura. Shikamo, alinisalimia. Nilisita kuitikia kwa sababu nilitambua wazi kuwa umri wake haukuwa wa kuniambia mimi shikamo. Habari yako? Nikamsabahi. Jina langu halipo katika orodha, alisema, kisha akaendelea. Ni kwa sababu haukuweza kunisaidia. Akajaribu kuzungumza lakini akakosa cha kusema, akabaki kutupatupa mikono hewani. Kuna jingine labda naweza kukusaidia? Nilimuuliza huku nikipambana kuizuia hasira yangu isichukue nafasi kubwa. Akazungumza huku akiwa amesimama. Akanieleza kuwa mama yake alikuwa amepoteza maisha tayari. Akanisihi kama ninao msaada wowote ili aweze kufika Musoma basi nimsaidie. Binti, ujue ile siku ya kwanza nilipokusaidia sio kwamba nilikuwa boya sana. Naomba uondoke na kamwe usirudi hapa. Nilimkaripia huku nikisimama. Akanikazia macho yake kisha akazungumza. Unaweza kunipiga kama unahitaji. Mwili huu umezoea suluba tayari, alinijibu kiujasiri. Kisha akaendelea kuzungumza. Alisema mengi sana ambayo labda yangemgusa mwanaume wa kawaida, lakini mimi yalionekana kama maigizo tu na hakuna alichokuwa anamaanisha. Hakika sikumsaidia kitu chochote. Naitwa Nyambura. Asante sana kaka kwa moyo wako, alimaliza kisha akaondoka. Alipoondoka nikatazama fungu la pesa lililosheheni katika meza yangu pale ofisini, pesa ambayo niliipata kwa kazi isiyokuwa ya kutoa jasho. Kwani ningempa hata laki, ningepungukiwa nini? Nilijiuliza. Nikanyanyua simu ya ofisini, nikampigia Hadija na kumuuliza kama yule binti anaonekana pale amwite. Akaniambia kuwa amepita kasi huku akiwa analia sana. Moyo ukaniuma, nikakata simu na kujikuta najuta. Hivi ninakuwaje mimi? Sasa najuta nini labda? Si ni ukweli ni malaya yule ananiongopea tu hapa au? Nilijifariji, lakini bado moyo wangu ulikuwa hauna amani. Ilikuwa kawaida yangu nikiwa naikosa amani ya nafsi, basi huwa nampigia mama yangu mzazi na ananishauri ama kunitia moyo. Hata siku hii nilimpigia pia, nikamweleza juu ya hali ile. Ilimsikitisha pia, lakini mwisho alisema kuwa mjini pana mengi, huenda hata huyo ananiongopea tu.
Akanisihi niwe na amani. Kweli amani ikatawala, nikaachana na Nyambura. Baada ya miezi miwili kupita, afisa habari wa kampuni alipoteza maisha. Hivyo baada ya muda fulani nafasi ya kazi ikatangazwa, na kitendo cha kuwa na afisa habari mmoja kilisababisha mkurugenzi na bodi nzima wapendekeze kupatikana kwa maafisa habari wawili, yaani mtu na msaidizi wake. Nafasi za kazi zikatangazwa magazetini. Kama kawaida, wasailiwa kutoka kila kona wakafika na bahasha zao za kaki siku ya usaili. Kwa sababu afisa habari alihitajika upesi sana, usaili huu ulifanyika siku mfululizo. Hatimaye yakabaki majina 6 ya mwisho. Hawa walipangiwa siku yao, wanawake watatu na wanaume watatu. Ikafika siku yao ya usaili wa ziada kama ulivyo utaratibu wa kampuni. Wasailiwa wakaingia mmoja baada ya mwingine. Hatimaye wakalifikia jina la Neema Wilson. Akaingia binti ambaye kimavazi alipangilia kama ilivyostahili. Nikatazama katika karatasi zangu, binti yule alikuwa vizuri katika lugha tatu: Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Nikaamua kuwa mchokozi, nikachagua kuzungumza naye Kifaransa katika usaili wake. Kwa sababu wenzangu walikuwa hawajui lugha hii, wakaniachia mimi mwenyewe. Nikanyanyua uso wangu ili nimtupie swali la kwanza. Mungu wangu, nilikuwa natazamana ana kwa ana na Nyambura, yule binti kutoka Musoma ambaye aliwahi kufanya usaili katika kampuni yetu. Swali nililopanga kuuliza likayeyuka, nikajikuta natokwa na swali ambalo sikutarajia. Wewe ni Neema ama Nyambura? Nilimuuliza. Akanitazama kwa sekunde chache akiwa hana mashaka hata kidogo. Akanieleza kuwa yeye ni Neema. Nikajaribu kujiweka sawa, nikauliza maswali ya msingi kwa Kifaransa. Akanijibu vyema. Nikamruhusu atoke, lakini nikamweleza kwa Kifaransa kuwa aningoje nje. Akatii. Baada ya usaili nikaonana naye na kumuuliza kwa mara ya pili jina lake ni nani. Naitwa Nyambura, alinijibu bila wasiwasi. Na kwa nini umejitambulisha kama Neema? Nilimuuliza kitafiti. Neema ni jina langu pia, unaweza kunitambua kwa yote ukihitaji, alinijibu kisha akaniaga na kuondoka. Lakini kabla hajafika mbali aligeuka. Huamini kama mimi ni Nyambura? Ulinipa 15,000 mara ya mwisho, na sasa sijakuomba hata kunisaidia ili nipate nafasi katika kampuni yako, alinieleza kisha akaondoka zake, akiniacha nisijue kuna kitu gani kinaendelea. Upesi nikaenda katika ofisi yangu, nikapekua nyaraka kadhaa za wasailiwa wa wakati ule wa Nyambura. Nikakutana na nyaraka zilizoelezea wasifu wa Nyambura, nikabahatika kuona viambatanishi. Cheti chake cha kidato cha 4 kiliandikwa jina Nyambura na cha kidato cha 6 pia. Nikaviweka kando na kutazama hivi vya sasa. Jina lilikuwa Neema. Ni kitu gani anaficha huyu binti? Nilijiuliza huku nikizidi kushangaa ile kasi ya kuingia katika akili yangu ilivyokuwa inaongezeka. Nakusihi, sio kila ukionacho kinang'ara basi ni dhahabu hiyo. Kuna ming'aro mingine inatengenezwa ing'ae kuliko dhahabu, ili mradi tu kukuchanganya wewe unaitaka dhahabu halisi. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Ugonjwa wa Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya, anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Ugonjwa wa Milele.